Wahenga walisema ndugu kujuana sio mali ngumu. Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, na mgawanyo wa kutembelea na kutoa msaada kwa wagonjwa ukiendelea kwa kuongozwa na mchungaji wa kanisa la The Voice of Gospel International Ministry, mchungaji Apostle Chamos Polepole. Na kabla ya kuanza zoezi la kutembelea baadhi ya wagonjwa katika hospitali hii, mchungaji Polepole akasema kilichomsukuma kufika eneo hili.
Mara nyingi tumekuwa tukikumbuka tu kuhudumia watu kiroho, lakini kimwili tunawasahau. Nikaona si vyema, nikaongea na washirika wangu ya kwamba ni vyema tukahudumia jamii inayotuzunguka. Hiyo ndio injili ya Kristo iliyokuwa ya neno na iliyokuwa ya matendo. Akasema ya kwamba kama mtu ana kanzu basi na ampe na mwenzie asiyekuwa nayo. Kama mtu ana chakula basi ampe na mwenzie asiyekuwa nacho. Kwa sisi tunaitimiza injili na tunatimiza neno la Mungu kama ninavyonena hivyo kwamba nilikuwa hospitali hamkuja kunitazama. Hapa ni hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Geita, na tuko hapa na Daktari Glory, na tukaona ya kwamba si vyema tunapokuja kuona wagonjwa si tu kwa maneno matupu, tuje na chochote ambacho tumekuja nacho ambacho tunataka tuwakabidhi, na hivi ndio tunavyowakabidhi ya kwamba Mungu ametujalia kuwa navyo hivi, maana tumekuwepo magerezani jana na leo tukaona kwamba basi tuwafikie wagonjwa kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwasalimia na ikiwezekana pia kuwaombea. Kwa hiyo daktari, hivi ndio vitu ambavyo tuna sukari, tuna matunda, tuna nguo, tuna unga lishe kwa ajili ya wale ambao hawana namna lakini wako hapa na muda mrefu hawajui uji wapate wapi. Tumetengeneza huu uji wa unga lishe mzuri sana. Humu ndani tumeweka ulezi, soya, tumeweka ngano, tumeweka mtama, ulezi, tumeweka vitu kadhaa humu ndani ambavyo vinaweza kumsababisha mtu mwenye afya ambaye amekuwa na afya ambayo ni mgogoro, inaweza kumsaidia angalau kuboost matumizi ya dawa kwenye mwili wake isiyo sumu tena. Lakini si hayo tu, daktari, kwa sababu ya hali halisi ya sasa ni masika, tukaona ni vyema, kuna wengine wamekuja hawana nguo kwa ajili ya kuwastiri na ile baridi. Basi tukaona ni vyema tuweze kuleta nguo kwa ajili ya wamama wajawazito, watoto wadogo waliomo mle, wazee wetu waliomo mle, basi zinaweza zikawastiri.
Akizungumza kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali hii, Daktari Glory amesema.
Naitwa Dr. Glory Furio, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Geita. Tunafarijika kwa uwepo wenu mahali hapa. Tunafarijika kwamba kuna watu wanawakumbuka wagonjwa na wenye shida. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa msaada ambao mtautoa kwa ajili ya wagonjwa wetu. Tunaombea Mungu aendelee kuwazidishia pale mlipotoa. Tunawakaribisha sana katika hospitali ya mkoa wa Geita.
Amen.
Na baada ya mazungumzo hayo mafupi, zoezi la kuwatembelea wagonjwa likaanza.
Pole sana, tumekuletea zawadi kwa ajili ya unga lishe na kwa ajili ya sukari.
Na zoezi hilo likiwa linaendelea katika wodi mbalimbali katika hali ya mshangao na furaha isiyo na kifani, mchungaji Polepole anakutana na mama aliyemwombea ili apate mtoto wa kiume, akiwa tayari amejibiwa ombi lake na kujifungua mtoto wa kiume.
Nakutana naye hospitali nikimletea matumizi akiwa na mtoto wake wa kiume anaitwa Baraka. Huyu ameitwa Mama Baraka tangu leo, na umemfunika na neema na baraka zako katika jina la Yesu wa Nazareth tunalia hai. Amen.
Ndani ya muda mrefu miaka 12 sizai, nimesitisha kizazi bila sababu yoyote ile. Unaona, na mtoto wa kiume sina, ulikuwa ameshafariki. Katamani sana mtoto wa kiume. Akaja mchungaji Samuel Chamosi kwa Majembe Makali mwezi wa 4 semina. Amemaliza semina pale akadai kwamba watu wenye shida waje hapa waweze kujieleza shida yao niweze kuwaombea. Nikaenda kwenye kikundi. Basi akaniombea. Nikamwambia mchungaji, mimi nina shida na mtoto wa kiume, nina shida ya kuzaa, sikutamka mtoto, ila moyoni mwangu nilikuwa nataka mtoto wa kiume. Na shida ya kuzaa. Najisema vile mchango ndio unaonisumbuaga, sijui ni nini. Akanishika tumbo, akaniombea. Baadaye akaniuliza umesikia nini kinapita? Nikamwambia nimesikia kitu kama vile kimepita. Basi toka hapo nikabeba ujauzito huo mwezi, toka mwezi wa 4 huo.
Na mpaka sasa hivi na mtoto wa kiume ndio akija anaitwa Baraka. Kweli nimefurahi sana.
Nao baadhi ya wagonjwa waliopata fursa kupata msaada huo wakanena.
Mimi nimejisikia vizuri, niseme tu Mungu awabariki wote ambao wamesikia kuiwa kufanya kazi kama hii. Mungu aikumbuke kazi yao, awainue na zaidi awainue hata kihuduma, aendelee kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu wamefanya jambo zuri sana ambalo ni ile kama wanaosema kwamba hivi dini nzuri ni kuangalia wajane, yatima na wasiojiweza.
Zinasisimka. Hatujapata kuona maajabu ya namna hiyo kabisa. Na Mungu azidi tu kuwabariki. Mlipotoa Mwenyezi Mungu awazidishie.
Unasoma?
Muendelee kuwa na upendo kabisa.
Okay.
Na hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambapo kanisa la The Voice of Gospel International Ministry likitoa msaada mbalimbali kwa wagonjwa. Siku zote mwenye macho haambiwi tazama.